Milioni 57 tajiri, milioni 57 tajiri. Nyumba hii, ili eneo unaliona hapa lote hili, eneo hili lote lipo kwenye nyumba hii tunayokusudia ya milioni 57. Twende ndani ukaangalie mazingira ya ndani. Tajiri, kama kawaida, dalali kupata kuna Mungu anakuletea mjengo huu kwa thamani ya milioni 57 pesa za Kitanzania. Faida ya kwanza, nyumba hii ina kisima, ina kisima cha maji ambayo maji haya wamesambaziwa wateja hapa. Kwa hiyo kuna mradi wa maji hapa, kuna wateja wameunganishiwa maji kupitia kwenye kisima cha nyumba hii kama unavyoona. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko kama unavyoiona. Huku kuna kibaikota cha vyumba viwili, hiki kibaikota cha vyumba viwili kama unavyoiona. Milioni 57 pesa za Kitanzania. Sasa naingia hapa ndani ukaangalia mazingira ya hapa sitting room na mwingine. Hii ndio sitting room, sitting room ya kibabe kabisa,
Wewe. Wewe. Yaani umemaliza kula pale umekuja kujilaza ili ugundue nini?
nyumba safi.
Eh?
Sitaki matatizo na wewe. Yaani wewe mwenyewe umekaa hapo nje, macho yako amekaa kiukorofi ukorofi, umemuia shari.
Hii dining,
Ndio maana nimekukwepa mapema.
hii ni jiko.
Sitaki shida yoyote ile.
Mm.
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 Eh.
Wewe mwanaume. Wewe.
Hiki chumba cha kwanza tajiri, kama unavyoona.
Kapitani. Sio uko na shukrani.
Hii corridor.
Wewe unakula unashindwa kumwambia mke wako asante kwa chakula.
Hiki chumba cha pili,
Asante mke wangu kupika chakula kizuri.
Ingia tu.
Wewe vipi wewe? Sasa wewe.
hiki chumba cha pili.
Eh? Public toilet. Master ndo
Hii master mwenyewe ameenda kazini, lakini iko vizuri.
Namuamini ni mradi wewe
Hii
toka.
kama unavyoiona tajiri, milioni 57 pesa za Kitanzania.